Ya, umetambulisha vitu vingi sana lakini moja ya kitu ambacho umekitaja unamiliki academy.
Ndio.
Ipo pale pale Geita, Masumbwe.
Masumbwe, ndio. Ndio.
Nini kilikusukuma mpaka ukaamua kuanzisha academy yako? Kwa sababu tunafahamu sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakikimbia soka la vijana, wengi wanapenda kumiliki timu ambazo tayari zipo top. Ulikuwa na maono gani au nini ambacho kilikusukuma zaidi kwenda kuwekeza kwenye soka la vijana?
Hapo kwenye msukumo unaanzia mbali sana. Msukumo wangu umeanzia mbali kwa maana ya kwamba nilikuwa napenda kucheza mpira, nilikuwa naupenda mpira tangu nikiwa mtoto. Kwa hiyo lakini bahati mbaya sana katika maisha ya mpira sikuweza kubahatika kucheza mpira kwenye ile prime au kwenye level ya juu sana. Lakini hiyo haikufanya mimi nikate tamaa. Kwa hiyo nilipofeli kucheza mpira wa kulipwa, basi nikaona sasa niweze kutafuta engo nyingine yoyote ili mradi niendelee katika tasnia ya michezo. Kwa ndio maana nilipoajiriwa na serikali kuwa mwalimu 2012, nilikaa muda muafaka wa serikali, nikaomba chuo cha michezo Malya. Kule ndo chuo ambacho kuna wabobezi wataalamu wa kufundisha michezo program mbalimbali katika nchi yetu. Kwa nilienda kuchukua course kule diploma ya Sports Coaching Education ambayo nilianza kusoma pale 2015, nikahitimu 2017. Mara tu ya kuhitimu masomo yangu ya diploma ya Sports Coaching Education, niliweza kurudi kituoni kule Masumbwe. Pale ndipo nilipoanza sasa kufundisha mpira, na nilianza na project ndogo ambayo nilianza kuchukua watoto wa shule za pale mjini, nikaanza kuwaweka kambi, nikaanza kuwapa proper training kutokana na ule utaalamu na uzoefu niliokuwa nao. Kwa hiyo niliweza kuendelea na maisha hayo ya kuanza kutengeneza hicho kizazi, na baadaye kizazi kile kiliweza kutengeneza jina kubwa sana kwangu, kwa wao wenyewe, lakini pia mpaka katika mashindano yetu haya ya shule za msingi na sekondari kwa maana ya UMITASHUMTA na UMISETA, kizazi kile ndo kilianza kutambulisha wilaya ile ya Mbogwe pamoja na mkoa wa Geita. Ndugu mtangazaji na watazamaji, tukikumbuka 2019, tukichukulia tukianzia chini, project yangu ndogo ambayo niliweza kuchukua vijana wachache ambao nikaanza kuwapa proper training. Vijana wale katika mkoa wa Geita una halmashauri 6. Katika hizo halmashauri 6 kwenye mashindano yetu yale ya UMITASHUMTA waga ndo zinachangia kupata timu ya mkoa. Na katika mkoa wa Geita wilaya ya Mbogwe ni wilaya ambayo ni changa sana, hailikuwa haifahamiki sana kwenye kisoka na michezo mingine mingine katika level ya mashindano ya shule za msingi mkoani.
Kisoka
Lakini project ile iliweza kuja kuleta matunda makubwa. Vijana wale ambao niliweza kuwaweka kwenye ile project waliweza kwenda kuchukua kombe mkoani 2019 kulileta Mbogwe bila kufungwa. Na baada ya pale mkoa ulitengeneza timu ya vijana 16. Katika vijana hao 16, vijana 8 walitokea katika hiyo hiyo project ambayo nilianzisha. Na wale vijana wakaunda timu ya mkoa, wakaenda kushiriki mashindano ya UMITASHUMTA Mtwara. Na hapo hapo na mimi nilipata bahati ya kuungana na timu, mkoa ukaniamini kutokana na ile kazi niliyoifanya. Tukaenda Mtwara. Kufika Mtwara kule, basi mkoa wa Geita na wenyewe katika dunia ya Tanzania kufahamika kwamba itakuja kuchukua kombe, kipindi cha nyuma huko ilikuwa bado haiwezekani, lakini vijana wale wale waliweza kuchangia nguvu kubwa sana kwenye timu ya mkoa, wakaenda tukachukua kombe lile
la taifa.
la taifa. Tulicheza, nakumbuka tulicheza fainali na Dar es Salaam, tukacheza penati, tukawatoa Dar es Salaam kwa penati. Yalikuwa ni mashindano makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ulikuwa ni uzoefu wangu wa kwanza, lakini pia na kwa project yangu ile nimekuja kuona imenipeleka mbali sana. Lakini bado kama haitoshi, ndugu mwandishi wa habari pamoja na watazamaji, ni kwamba 2019 hiyo mashindano kwa mara ya kwanza FEASA wakaanza kuchukua, wakaingiza na shule za msingi.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika hizo shule za msingi mkoa wa Geita ndio mkoa ambao ulienda kuliwakilisha taifa kwenye mashindano ya FEASA ambayo yalifanyika kule Arusha. Na ndani ya hiyo timu ya mkoa wa Geita, kumbuka ndani ya hiyo timu ya vijana 16, vijana 8 ndio wametoka kwenye kituo changu hicho ninachozungumzia. Wakachukua na mkoa wa Geita ulipopewa hiyo hadhi, ni kwamba katika yale mashindano utaratibu ni kwamba inapoenda kule timu lazima itafute jina la shule fulani ndio liende kuwakilisha nchi.
Nchi, yes.
Kwa hiyo mkoa wa Geita ulikaa tutafute jina gani ili timu iende hilo jina liende kuwakilisha nchi katika mchezo wa soka. Kwa hiyo kamati ile ya michezo ikiongozwa na afisa elimu mkoa, ilibidi jina la kwenda kuwakilisha nchi liitwe Masumbwe.
Masumbwe.
Masumbwe shule ya msingi, ambako mimi ndiko ninakofundisha na hao watoto ndipo nilipo watengenezea.
Fundisha
Kwa hiyo ile kwangu ilinipa hadhi kubwa sana kiasi kwamba wale watoto 8 walioleta mchango mkubwa katika timu ya mkoa mpaka wamefika kwenye level ya kuiwakilisha nchi.
nchi.
Maana yake ni kwamba kwangu mimi ilikuwa ni chachu na msukumo mkubwa sana ambao umepelekea sasa kumbe nisitakiwi kukata tamaa, natakiwa niendelee kufanya vitu kama hivi ili kuweza kufikia sasa malengo yangu mimi ya kuweza kusaidia watoto, lakini malengo ya watoto kuweza kufikia kwenye maisha ya mpira wa kulipwa. Kwa hiyo kwa msukumo, kwa ufupi, level ambayo niliyofikia na mpaka sasa hivi naendelea nayo ni baada ya kutengeneza kitu ambacho ikaja kuleta matunda mpaka kufikia shule yangu niliyokuwa nafundisha kuja kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya FEASA.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani kwa wewe kuaminika? Kwa sababu kwanza 2015 ndo ulienda pale Malya chuo cha michezo.
Ndio.
Ilikuwa kipindi kile mwamko wa mchezo sio kama huu wa sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi kila siku tunaona serikali ina support sana shughuli zote za kimichezo.
Ndio.
Ilikupa ugumu kiasi gani? Na hata uliporejea 2017, walimu, serikali na watu wengine ambao wadau wa soka walikuwa wanakupokea kwa hali gani? Kwa sababu tunafahamu kwa kipindi watu wengi walikuwa sio kama wana mwamko kama sasa hivi.
Ni sahihi. Kwanza mimi binafsi nili baada ya kuomba nafasi ya kwenda kusoma, walitarajia wengi nitaenda kusomea masuala ya elimu haya.
Yeah.
Lakini chuo cha maendeleo ya michezo Malya kipindi cha nyuma kabla 2015 walikuwa wakichukua wanachuo 40 mwisho. Wale wanachuo wanakaa miaka miwili ndio waje tena wadahili tena wanachuo 40 tena wengine.
Wengine.
Kwa hiyo kwa nafasi zilikuwa chache sana kupata. Lakini niliweza kila mwaka kuomba, kila baada ya kategori kuomba, nikaja kupata hiyo 2015. Sasa mtazamo wa wengi kama jinsi ulivyozungumza kwamba yani mtu kwenda kusomea michezo alikuwa anakuona mtu fulani hivi wa tofauti, ukizingatia mwalimu wa serikali wewe ndio ukasome masuala ya michezo.
Ukizingatia mwalimu wa serikali.
Sasa ile kwangu kwanza hata staff pale baadhi ya rafiki zangu wananiambia, wewe wenzako wanaenda kusomea masuala mengine, wewe unaenda kusomea michezo. Hii michezo wewe utakuja uitumie wapi? Lakini kwa mimi sasa, kwa sababu nilikuwa nakifuatilia sana kile chuo, nikasema mimi naenda kusomea hicho chuo kwa sababu ni chuo cha serikali na ni chuo pekee Afrika Mashariki na Kati kinafundisha michezo peke yake bila masomo mengine.
Mengine.
Kwa hiyo niliweza kupata nafasi hiyo, nikaenda nikasoma. Kwa hiyo ugumu wa kwanza ulikuja pale kwa watu ambao walikuwa wakinishangaa kwamba wewe unaendaje kusomea michezo na unalipia ada kweli unasomea michezo. Kwa hiyo ulikuwa ni ugumu wa kwanza ambapo sasa ulikumbana na kizingiti cha mimi kuwa na malengo yangu ambayo nisingeweza kufanyaje kutikisika. Na ndio maana ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi wa habari, mpaka sasa hivi naendelea kusimama kwa sababu vikwazo ni vingi, ugumu ni mwingi ambao unaupitia mpaka sasa hivi hapa.
Geita tunasikilizwa sana 102.7, ukanda ule wote Geita tunasikilizwa sana Ukombozi FM.
Sawa.
Sasa tumekuwa tukipokea maoni mbalimbali, mahitaji mbalimbali. Kuna vijana ambao wanasema sisi tumecheza mpira, utakuta tayari mtu ana miaka 17, mwingine miaka 18, shule tayari ameshamaliza, na wengine bado watoto wadogo, wazazi wengine wamekuwa wakitupigia simu. Utaratibu wa kujiunga na academy yako inaitwa African Sports Youth Park.
Inspire.
Utaratibu upoje kwa kijana ambaye leo hii yupo Mwanza, mwingine yupo Mara, mwingine yupo Kagera, lakini wanasikiliza Ukombozi FM? Kwa hiyo utaratibu wa kujiunga ni lazima awe mwanafunzi wa shule au mtu yoyote anaruhusiwa kujiunga?
Asante sana. Ni swali zuri. Nafikiri tangu kipindi hicho tulikuwa tukichukua wanafunzi wa pale pale maeneo ya kwa maana ya Mbogwe pale pale, lakini kwa sasa hivi Mungu amejalia kwa maana ya kwamba tumeshaanza kutanua wigo. Tumetanua wigo kutokana na faida ambazo tushazipata, kwa sababu vijana wengi wamecheza mashindano ya TFF ya Club League yale under 17, lakini bado tuna vijana ambao wengine wanasaidia timu za ligi kuu kucheza, kusajiliwa kwenye timu za junior team kama za under 20. Yeah. Sasa hapa sasa hivi kuanzia mwaka huu 2024 tumeweza kupiga hatua kidogo. Na hatua tumeipigaje? Sasa hivi tumekuja na mpango kazi mkubwa. Kwa mfano sasa hivi mimi kama katibu mkuu wa taasisi inaitwa Ikaifa. Ile ni taasisi kubwa ambayo makao yake makuu yalikuwa Arusha. Kwa hiyo baada ya kupewa mimi hiyo taasisi ya Ikaifa, ni kwamba kama katibu mkuu manake niliweza kuomba kwamba makao yake makuu ya hiyo taasisi ihame kutoka Arusha kuja Geita, na si Geita tu pale bali ni Masumbwe ambako mimi napoishi.
Arusha,
Kwa hiyo bodi ya taasisi pamoja na rais wa taasisi walikaa kikao cha kupitisha wazo langu, na hoja kubwa ambayo ilipelekea mpaka kupitisha ni kwamba taasisi inahudumia nchi za Afrika Mashariki na Kati, na pale ninapoishi mimi ni sehemu ambayo inahudumu, ina njia kubwa ambayo inahudumu nchi za Kongo, nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, nchi ya Uganda. Kwa hiyo pale mimi nilipo ni sehemu sahihi kabisa, kwa sababu nchi zote nakuwa karibu nazo. Kwa hiyo pale ni sehemu sahihi ya hiyo taasisi kuwa makao yake makuu. Kwa hiyo bodi ilinikubalia. Kwa hiyo kuwepo kwa hiyo taasisi sasa nikafikiria kwamba kumbe sasa hivi taasisi kama imehamia hapa, basi na mimi kuna uwezo, kutakuwa na fursa sasa kwa vijana kuweza kutanua wigo wa kwao wao ili kuweza kutafuta vijana wengine tofauti na wale wa hapa hapa Masumbwe. Kwa hiyo nimefikiria kitu kimoja ambacho napokea sasa hivi vijana kutoka mikoa yoyote ile wanaosoma pamoja na wale wa mtaani. Kwa maana wale wanaosoma kuna shule pale za serikali, lakini pia mzazi kama ana mtoto wake anasoma shule za private, kuna shule ambazo tumeingia nazo makubaliano kwamba mtoto yoyote, mzazi yeye chaguo lake, kama mtoto wake anataka asome shule za private English medium, basi atampokea.
ubia.
Kwa hiyo hatuna limit kwenye hilo. Lakini kitu kingine katika swala zima la kupokea watoto, tunafanya utaratibu wa mtoto kabla hatujamsajili kwenye kituo chetu, tunampa majaribio ya siku 14. Siku 14 ambazo walimu na wataalamu wetu watamuona anafaa kiasi gani kwenye kipaji chake kuweza kumsajili. Kwa hiyo atakuja kwa mara ya kwanza, atakaa siku 14. Baada ya kukaa
PIDECK